kenyenye, habari ambazo kenye kenye, habari ambazo labda zimetokea, habari ambazo zimefanyika kwa sasa hivi, na ndiposa kwa sasa hivi tuko na hawa wasanii ambao ni wanasarakasi ama ukipenda wana mitindo ambao wanajaribu tu kutujulisha ama wanajaribu tu kutuelezea kama wakazi wa eneo hili kwamba wao hufanya nini na wao wanashughulika na masuala gani. Jinsi vile tu mwanahabari mwenza amekuwa tu akiwadadisi, ukiona hapo kwamba huyu kiongozi wao ni kidogo anasema kwamba kuna changamoto ambazo zinawakumba, manake wanasema kwamba kidogo hawana ile ambayo ni kamera ambayo kidogo inaweza ikawasaidia katika kufanya swala hili zima la kufanya mitindo hii ama ukipenda sarakasi hizi, kidogo wanakosa ule uelevu ama ueledi ule wa kufanya kile ambacho katika lugha ya Kiingereza inaitwa editing. Na kidogo labda wanasema kwamba iwapo kuna muhisani yeyote kule nje ambaye huenda akaweza tu kutaka kwamba akaweze kusimama nao, manake kuhakikisha kwamba hata amesema kwamba hawana mpaka pale mahali ambako wanaenda kufanyia shughuli nzima hizi. Lakini yote tisa kumi ni kwamba bado watakuwa katika tu ile hali ya kuendelea kufanya swala hili katika Melissa TV Kenya, na bado wataendelea tu kukusihi iwapo basi utakuwa umeguzwa roho yako, basi utaweza tu kuwafikia, kisha baadaye, manake mwisho wa siku watapeana namba yao ya simu vile wanaweza patikana na utaweza tu kukuwa nao. Labda mrembo, tukianza na wewe, tumezungumzia swala la changamoto na umesema kwamba labda bwanako hajakuwa na ile hali ya kujua kwamba wewe labda unafanya mambo ya usanii. Je, iwapo kuna siku atakuja kuelewa kwamba kumbe wewe hutoka hapa kisha baadaye unaenda kufanya usanii, je, unaona swala hili linaweza likakuharibia ndoa ikizingatiwa kwamba sasa wewe ni mtu ambaye sasa uko na nyumba yako?
Hapana. But ni ile venye tunaendanga tunaact nakujanga nachukua simu yake time amebuy wifi na namsearchia Mzee Marifaa's anawatch. Alafu anaanza kusema tuko na vituko sana, lakini most of the time mi najifichanga, lakini ikifika lunch time tuna make sure tumerudi. Tumerudi on time, nikuje nichukue pesa ya lunch, nikuje nipike ndio akuje akule. Narudingi on time saa 7 niko kwa nyumba.
Bila shaka nimekuuliza swala hili maanake kidogo wewe uko tofauti na wenzako wao ambao kidogo bado wanalindwa na wazazi na wewe bado ama wewe ni mtu ambaye sasa umeanzisha maisha unajua tena. Ni swala ambalo ningelipenda mkinijibu nyinyi wote ambako ni swala ambalo ni je, wakati mko namna hii, kuna wakati mnakosa kuelewana, na iwapo mmekosa kuelewana, ni vipi nyinyi hutatua hayo maswala? Maanake kumbuka watu wanapokaa pamoja, Waswahili husema kwamba ni kama vikombe ambavyo vimewekwa kwenye mahali ambako mpaka lazima vitagongana. Je, kuna wakati mnakuwa na migongano, na iwapo mko na migongano katika kati yenu huwa mnasuluhisha vipi? Labda nikianza na mrembo hapa.
Mimi kikwangu mimi sijaiona tukivurugana, labda hao wengine siwezi jua.
Mrembo wa pili?
Mi hatujai vurugana na msee yoyote, si hukuanga tumesikizana, maybe wao waseme kama mimi nishaikuwa na grudge na msee.
Kwangu mimi kuvurugana ni kama iko kidogo lakini sio sana, kwa sababu kuna pahali tunaelewana tufike muda fulani, unapata kuna mwenye anakuja yaani amechelewa kabisa ama anakosa kukuja. Sasa hapo tunaona kama tunavurugana, lakini kuna wale wengine wanatii masharti, wanakuja on time, tunaanza shughuli. Hata tukiwa wawili si tunapiga tu shughuli, hatuna shida.
Venye tu ameongea kuvurugana iko kidogo, but mi nawaambianga kaa mwenzako amekukosea ama aliact venye hukuwa unataka ama sijui akakufanyia nini, tunafaa kukuja pamoja, tunazungumza na tunaelewana, but hiyo vurugu sana haikuangi hiyo ya ati kukorofishana nini, maybe mi na cameraman tu, mi hiyo ni yangu, mi na cameraman, wao hawakuangi, maybe saa baro.
Hakuna vurugu, ni hivyo tu.
Vurugu tena.
Asanteni sana, asanteni sana kwa kujieleza kwamba labda iwapo mko na migogoro kati yenu haipo, lakini kumbuka kwamba siku zote mpaka lazima kuna migogoro, mpaka tu lazima itaweza kutokea. Lakini mi ningewasihi kwamba iwapo mna migogoro, basi mnatafuta ile njia mwafaka ya kuweza maanake kuna vikundi vingi ambavyo vimeinuka jinsi vile vimeinuka hivi, lakini kwa sababu ya migogoro kati yenu ama kati ya vikundi hivi unapata vinasambaratika, na ni kitu ambacho kidogo kama jamii, na kumbuka kwamba mko kwenye Melissa TV Kenya, hatungelipenda sisi kuona kwamba mmesambaratika, maanake tunajua kwamba vile mnafanya hivi fika ni kuwa ile siku ambayo inakuja ama siku za hapo mbeleni, basi mtakuwa ni watu ambao uko katika ile nafasi muru ama nafasi nzuri sana ya kuweza kuajiri vijana ambao labda wako shuleni, wanatoka shuleni, kuajiri kazi. Na labda swala lingine ni Upande wa kifedha, je, ili ni kundi ambalo ndio mfanye sarakasi, manake mnahitaji fedha, manake unaweza elewa kufika kuwa hamwezi fanya kuchukua video kwenye ama kanda ya video kwenye tu sehemu moja. Unajua tena inafaa tena labda mtoke hapa mwelekee kule katikati mwa jiji, labda mtoke katikati mwa jiji mwelekee upande wa tuseme labda Namanga, manake mnatafuta ile sehemu ambayo kidogo yule ambaye anawafuatilia ama anawatizama kwenye mtandao angelipenda tena kufurahia. Labda kuna siku mngelipenda mtoke hapa mwende Mombasani, mwende kule upande wa Kisumu, labda mwende hata nje ya nchi, huwezi jua, maanake unaweza taka tena kwenda kufanya sarakasi zako labda kwenye nchi jirani ya Uganda. Je, kifedha labda huwa mnajipanga vipi? Labda nikianza na mrembo ambaye yuko tu karibu na mimi.
Kwa kifedha hapo, unajua sisi tunapenda kuenda tu Imara. Imara pale hivyo ndo tunapenda kuenda kwa juu bado hapo kwa kifedha tuko down.
Labda mrembo wa pili.
Hapo kwa pesa, sioni kama kuna place pesa inahitajika, but kuna place tunaendanga kuactia, tunaambiwa hapo tusiactie, ati boss anaweza pata tukiact, tunaweza ulizwa, so itabidi tunaomba ruhusa. Unajua huko Imara kuna kuanga na watu wapendangi kelele, so tukileta hapo makamera na tunaongea sana, wanaona ni kama tunaleta kelele. Kisha hizo kamera wanaona ni kama kuna uso hapo, si unaona? Sasa lazima tunaomba ruhusa, tuna act, kisha tukimaliza, tunarudisha shukrani na tunaenda.
Mi kwangu hapo kwa kifedha ninaonelea hivi. Kwa sisi tulionelea hivi kwa sababu hatuna pesa ya kutosha, tunaweza enda hata huko Mombasani umesema. Sasa tulionelea tukue tukiact karibu karibu na nyumbani kwa sababu hatuna njia nyingine ambayo tunaweza fika huko. Na wazazi hata tukiwaomba hawawezi tupea, hawawezi kubali hiyo mambo. Sasa mi naomba hivi tu, hata sisi tunapenda tuende hizo nchi zingine, lakini saa fedha ndio hakuna. Sasa kaa kuna mwenye anaweza tusupport, atusupport kabisa, hata sisi tufike mbali.
Asante sana kwa hii nafasi tena. So hapo kwa kifedha, unajua vitu kaa hizo zinataka director, unaona? So ndo maana the first time niliongea, if ukiwa willing tu kutusupport, unaweza tusupport tu ndo hata tutakuwa na hiyo, yani tutakuwa na hiyo nafasi ya kuenda kutembea mbali. Najua si hapa hivi si tunakaa kwa kijiji, unaona? Huwezi enda place kaa huko majuu kuma estate ati uende kuambia una act, hawezi kuelewa, unaona? So tunataka project by the ni mingi, tuko na wale official hapo pia yeye anatusaidianga kamera hapo, big up hapo hivyo unaweza mtafuta, na tuko na ingine hapo tunaenda kuangusha inaitwa ilikuwa inaitwa aje? Mjamzito.
Mjamzito.
Chini mjamzito iko, so tutaangusha hiyo. Project ni mingi, hata filamu za Yesu, Walai Official hapo pia tuna actingi, tunamsaidianga. So project ni mingi by that tunaenda kufungua. So hapo kwa kifedha hapo mtatusupport tu hapo ndo tukue tunaenda away pia sisi tunajienjoy.
Hapo kwa fedha naweza ingililia kidogo. Saa zingine unaweza omba mum, yaani akae amekukasirikia, unaweza mwambia mum nisaidie soo mbili, tuna mahali tunaenda. Akwambie sina na sina. Ama akukasirikie, unaweza muomba akwambie hata wewe ni mjinga, enda huko nini sijui nini, si unajua vile wazazi wanakuanga. Sasa unamuelewa, akikwambia hana inabidi ujipee shughuli.
Uende.
Sasa inabidi tuactie huku maeria, saa zingine tunaenda Imara, saa zingine tunaenda huko mto, tunaenda huko mahali kumechomeka huko Daya, tuna yani place kila place, saa zingine tunaenda Bantu, saa zingine huko Katore, saa zingine Imara. Tunatembea sehemu tofauti lakini huku ndani ndani, unaona hivyo tu.
Asante sana, asanteni sana kwa kujiweka bayana kuwa labda kifedha mnapata ile changamoto ambayo bila shaka ni ya kila mtu, manake yote ambaye anaanzisha swala zima tu kama hili lenu, basi atakuwa na changamoto za kifedha, haswa ikizingatiwa kwamba wengi wenu bado mko chini ya wazazi, ulinzi wa wazazi, na inakuwa ni kidogo, inakuwa ni ngumu. Labda nikizamia swala lingine kisha baadaye nikaweze kurejesha tu kipaza sauti kwa mwanahabari mwenza ambaye ni the short man with a big voice Mr. Brian Okemwa. Je, iwapo mnaenda kufanya usanii mahali, Labda mko na branded uniforms? Manake unaona wasanii wanakuwa ni watu ambao labda ukiangalia huyu ako na ukiona uniform fulani unaona hawa ni je, huwa mnaji tofautisha vipi na wasanii wengine, labda kisare, labda ama labda hamjafikia hilo swala la na ile tena kutaka kuvutia sana umati ama watazamaji kwamba wakaweze kuwa nini sana. Alafu swala kando na maswala ya kuwa na sare ile ya kufanyia haya maswala yote ya sarakasi, je, mta tueleza kuwa labda mnapofanya hivi mkiwa na sare hizi labda zinakuwa ni tofauti tofauti, ikizingatiwa kwamba kuna wale ambao ni wa jinsia ya kike na kuna wale ambao ni nyinyi ambao ni wa jinsia ya kiume. Labda tukianza na mrembo hapa, siku zote tukianza naye, maanake wanasema Waswahili wanasema kwamba ama katika lugha ya Kiingereza they do say ladies first.
Hapo kwa kisare bado hatujafika hapo bado. Labda sasa mkiendelea mkitusupport ndo hata tunaweza plan hapo tunabuy uniform kwa sasa kama sisi madem tuna kama ni matisho tunabuy zenye zinafanana na wao wanabuy zenye zinafanana. Tena tunaprintisha zinaandikwa Mzee Marifaa's Comedy.
Hapo kwa uniform sometimes tunajileteanga yetu kama ina depend na kenye tuta act. Kama ingine tumeact nikiwa shosho na huyu akiwa mganga. Sasa ni lazima tatafuta kuvaa kama shosho, si unaona? Kama kesho tuna ni lazima tabeba vitu za kuvaa kama shosho, ule atabeba vitu zake za kuvaa kama mganga, lakini hatunanga specific uniform ati tunasema hii ndo tunavaanga. Tunakuanga tu ni yenye tu ina depend na kenye tuna act, hiyo ndo tutavaa. Eh.
Hapo kwa ki uniform kila mtu anajitegemea kwa sababu hatuna hela ambayo tunaweza nunulia kila mtu uniform. Sasa kila mtu anajitegemea, unakuja na yako. Kaa ni kitu fulani tunaact kaa ya waganga, hiyo ndio tunabeba. Kaa ni ya kuact kaa wanafunzi, mtu anatafuta uniform yake anavaa anakuja. Tunatumianga tu hivyo.
Ah, yo, oh, hivyo sasa venye wanasema ni ukweli, tunajitafutia. Mi kwanza ndo na I'm the man of ideas, unaona. Mi naambia Shiko, we kesho kuja ukiwa umevaa hivi. Oh, CJ, kesho kuja ukiwa umevaa hivi kaa mu askari. Michael, kuja ukiwa umeweka manguo sijui ni wapi kwa tumbo na mabandage kwa kichwa na maviatu kubwa. Hiyo ni part yake. Mimi ni act kama mganga nijue nitatoa wapi vitu za red za mganga, black, yellow, white, hivi vitu kaa hizo, mapekelee za kugonga gonga, chupa unakimbia nao mpaka pipeline unarudi ya kupuliza na moshi lazima tuwashe hapo moto pia, unajua waganga sarakasi zao. Sasa hizo ni idea zangu. Sasa kama nisiposema venye watavaa watakuja niulize Clichi, unaona, so kusema venye tutavaa. Sasa si tushakuja hivi venye tu tuko, acha tu tuangushe moja iki venye tu tuko hivi. Unaona sasa ni hivyo tu. Oh, sorry.
Hapo kwa uniform unaweza pata kama hii ndio navaanga, unapata navaa black tupu ama unapata navaa koti ama saa zingine nabadilika nakuwa mzae. Mi yani naweza ingia part yoyote na part yoyote, mzee, kwata kaguka, zote niko.